Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa. Na migogoro daima ikikaa baina ya mtu na mtu, maana yake hao hawana mawasiliano tena ya karibu, hawawezi kwenda pamoja, hawawezi kuketi pamoja, hawawezi kuongea pamoja, hawawezi kushare jambo lolote pamoja, hawawezi kusafiri pamoja, kwa kuwa katikati yao tayari kipo kikwazo baina ya mtu na mtu, ndiposa hawawezi kuwa na ushirika wa pamoja. Acha kutengeneza migogoro na Yesu Kristo. Kitabu cha Mwanzo tulichosoma, Biblia inaeleza Mungu alivyokuwa karibu na Adamu, alivyokuwa karibu nao katika bustani ya Eden, na namna alivyokuwa na mawasiliano nao, namna alivyokuwa anawahudumia, namna alivyokuwa anawatembelea, namna walivyokuwa wanafurahia na wao uwepo wa Mungu katikati yao, namna walivyokuwa wanafurahia baraka za Mungu katikati yao, namna walivyokuwa wanafurahia neema za kimbingu katikati yao. Uwepo wa Mungu unapokuwepo mahali, lazima kazi za shetani zisalende, lazima kazi za adui zisalende, lazima mapepo yasalende, lazima mashetani yote yasalende, maana pale pana ufalme mwingine wa kimbingu usioshindana na ufalme mwingine wowote.
Yes. Amen.
Uwepo wa Mungu ukitawala, baraka za Mungu zinamiminika. Uwepo wa Mungu ukitawala, amani ya Roho Mtakatifu inakuwa ndani ya mtu. Uwepo wa Mungu ukitawala, miujiza inatokea. Uwepo wa Mungu ukitawala, maajabu yanatendeka. Uwepo wa Mungu ukitawala katikati ya maisha ya mtu, haisei, mkono wa Mungu ambao haujapungua unakuwa pamoja naye. Uwepo wa Mungu ukitawala, mbingu zinakuwa karibu na huyo mtu,
Amen.
na mashetani yanatambua na majini yanamjua huyo mtu kwamba huyo mtu si mtu wa kawaida, huyu baba si baba wa kawaida, huyu mama si mama wa kawaida, huyu binti si binti wa kawaida, huyu kijana si kijana wa kawaida, huyu mtoto ni mtoto kwa umbile, lakini ndani ni mtu mkubwa, si wa kawaida. Mashetani yanatambua mahali palipo na nguvu na uwepo wa Mungu, mashetani hayapanyanyasi. Shetani akasema, nimetoka kuzunguka zunguka huko na huko humu duniani. Maana kazi zake yeye ni za kuzunguka zunguka, ili akimpata mtu ammeze. Akimpata ambaye amekaa mguu mmoja nje moja ndani, anampiga ngwala, anaumeza na anampiga nje. Hata akimpata mtu ambaye yuko Yuko hoihoi, yuko hoihahe katika masuala ya kiimani juu ya Mungu wake, huyo lazima ashughulike naye, lazima adili naye. Mungu akamwambia, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Acha kutengeneza migogoro na Yesu, ili Yesu apate kujivunia maisha yako. Usiwe mtu wa kutengeneza migogoro na Yesu. Ukitengeneza mgogoro wa aina yoyote na Yesu, mbingu zinakujitenga na wewe, mbingu zinaondoka kwako, uwepo wa Mungu unaondoka kwako, nguvu ya Mungu inaondoka ndani yako, neema za Mungu zinaondoka kwako, kwa sababu umetengeneza mgogoro na Yesu. Mungu anajivunia maisha ya Ayubu kwa sababu sura ya kwanza inaeleza sifa za Ayubu alivyokuwa. Anasema palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, mtu aliyemcha Mungu, mtu mkamilifu, ambaye jina lake alikuwa anaitwa Ayubu. Huyu mtu alimcha Mungu, alijitenga na uovu, na alikuwa ni mtu ambaye moyo wake ulishikamana na Mungu kweli kweli. Na ndio maana Mungu alijivunia maisha yake. Biblia inasema Shetani akaanza kujitetea, akamwambia Ayubu, nimemwona, lakini hakuchi wewe bure, ni kwa sababu umembarikia alafu unamlinda. Kumbe shetani anafahamu ulinzi wa Mungu ulio juu ya mwenye haki. Anatambua ulinzi wa Mungu unaokuwa juu ya mtakatifu wa Bwana. Hata maiti ya mwenye haki wa Mungu ni ya thamani machoni pa Bwana, maana inalindwa. Hata maiti ya mwenye haki wa Mungu, hata maiti ya mwenye haki wa Mungu shetani hawezi kuichezea. Hata kaburi la mwenye haki wa Mungu shetani hawezi kulichezea, mapepo hawezi kulichezea. Maana kama ambavyo Mungu alikuwa anamulinda akiwa hai, vivyo hivyo hata maiti yake Mungu anaamuru mabodigadi kutoka mbinguni, mkalinde kaburi la mwenye haki wangu. Mapepo yakija yanatandikwa, majini yakija yanatandikwa. Wachawi wakitaka kufanya jambo lolote kwenye kaburi la wenye haki wa Mungu, wanashughulikiwa na Mungu mwenyewe. Waulize wachawi kama wanayagusa makaburi ya wenye haki wa Mungu, na kama wana uwezo wa kwenda kuyafukua na kufanya vibwana vyao kwenye makaburi ya wenye haki. Kaburi ya mwenye haki wa Mungu linawaka moto usiku na mchana, linalindwa na upanga wa Mungu, linazungukwa na nguvu za Mungu aliye hai. Ndio maana Biblia inasema ina thamani maiti ya mwenye haki mbele za Bwana. Haleluya. Sikiliza, uwepo wa Mungu ulitembea na Adamu na Eva katika bustani ya Edeni, kwa kuwa hawakutengeneza mgogoro wa aina yoyote na Mungu. Walishikamana na Mungu, walilitii neno la Mungu, walimwabudu Mungu katika roho na kweli, na walifurahia Mungu.